Haleluya, mpendwa katika Kristo, popote pale ambapo unatega sikio lako kunifuatilia na kunisikiliza, liinuliwe jina la Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu aliyeweza kumtuma Musa kwa Farao kuambia kwamba awaachie wanawake Israeli wakamtumikie. Ni jina lililopita majina yote linalostahili kusifiwa na kutukuzwa. Na wakati wakamwambia, nenda ukamwambie niko aliyeko amenituma. Basi moja kwa moja pia tunamtukuza na ukipenda pia kuungana na mimi ni vyema ukasema hakika anastahili sifa, anastahili kutukuzwa. Pia Mungu huyu ambaye leo niko mbele zenu hapa kuelezea habari zake, ni yeye pia aliyeweza kuzungumza na Zekaria. Wakati huo alikuwa ni tasa, lakini ni mzee mwenye haki na pamoja na mkewe Elizabeti. Lakini hao wawili Mungu akasema kwamba walikuwa wenye haki mbele zake, wakiweza kuzishika amri zake zote na maagizo yake bila lawama. Kwa kupitia haya yote tunaona akaambia usiogope Zakaria, maana maombi yako ama dua yako imesikika mbele za Mungu, na moja kwa moja utapata mtoto au mkeo atakuzalia mtoto mwanaume ambaye jina lake utamuita Yohana. Jina la Mungu wetu lihimidiwe, jina la Mungu wetu litukuzwe. Na hapo Bwana ambaye ninamwadhimisha ni yeye aliyesema kwamba atatangulia mbele zake katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili kugeuza mioyo ya kina baba iwaelekee watoto na kuwatia waasi akili za wenye haki na kumwekea Bwana watu waliotengenezwa. Na ndivyo tutendavyo na ndivyo nifanyavyo sasa. Basi moja kwa moja jina la Mungu wetu ambaye ametenda mambo makuu kwa Zekaria na Elizabeti na akaweza kuweka mtoto ambaye Biblia inatueleza kabisa waziwazi ya kwamba katika wengi katika Israeli atawarejeza, atawarejeza, atawarejeza. Jina la Bwana Mungu wetu lihimidiwe. Basi moja kwa moja, hii ni sauti ya mtu aliye nyikani, tukitengeneza nyikani njia kuu ya Bwana Mungu wetu na tukiyanyoosha mapito yake, maana kila bonde litajazwa na kila kilima na kilima kitashushwa. Na pale ambapo umepindishwa usipate kujua kweli. Kwa kichwa cha somo la leo ni tafsiri tu ya fumbo la ndoto ya namna mtu anaweza akaona moto unateketeza kitu ama mtu yuko ndani ya moto, mfano wa Shadrach, Meshaki na Abednego. Basi siku ya leo nimepata neema machoni pa Mungu ili tuweze kulifafanua fumbo hili la moto ama mfano huu wa moto kwa yule ambaye yamkini ni muotaji ndoto na anajaribu kutafuta tafsiri ya mfano au ya fumbo la mfano wa kuona moto katika ulimwengu wa roho. Basi moja kwa moja na tuombe. Baba Mungu, ninakushukuru Mungu wa mema yote, Mungu uliyemjalia mwanao ama mzee huyu Zekaria na Elizabeti kukuzalia mwana ambaye jina lake ni Yohana, akatangulia katika roho ya Eliya na nguvu zake, ili apate kuigeuza mioyo ya kina baba ipate kuwaelekea watoto na mioyo ya watoto ipate kuwaelekea baba zao, kabla hujaja kuipiga dunia kwa laana. Ninakushukuru sana, ninakualika kwa upya Roho Mtakatifu kwenye kinywa hichi, kwenye sauti hii, kwenye ufahamu huu, kwenye akili hizi, ili ukapate kunitumia, ili popote pale ambapo wapo watoto wako katika bara la Afrika na mabara la Ulaya na maeneo yote duniani wakapate kufikiwa na ujumbe huu, ili waweze kupata akili na ufahamu kwa tafsiri ya ndoto hii. Amen. Basi moja kwa moja niweze kwenda kwenye kichwa chetu cha somo kama nilivyotangulia awali ya yote kusema kwamba ni tafsiri tu ya fumbo la ndoto ya kuona moto, kwamba tunajua Mungu husema na watu, ana njia mbalimbali, lakini leo tunazungumzia njia mojawapo ambayo pia Mungu anaitumia sana pale mtu anapopata mapumziko ya kulala. Basi Mungu husema nao kwa ndoto na kwa maono, hata mara ya kwanza, hata mara ya pili, hata mara ya tatu, ikiwa mtu hajajali au hajaelewa au hajafahamu. Ni sawa na Mungu anaposema atasema kwa mashahidi wawili. Basi moja kwa moja yule ambaye ameweza kujikuta anaona ndoto ya moto, yani ameota tu kama moto ama yuko ndani ya moto, au anaona moto unateketeza mahali, au kwenye ulimwengu wa roho umeweza kuona moto, ama ofisini unaona ofisi labda inateketea moto, ama unaona nchi yako kuna namna inapitia au kuna moto kama tunavyoona mioto ama mioto ya nyikani kama Marekani huko Australia, vitu kama hivyo, kwamba wapo walioota vitu kama hivyo, lakini ni fumbo. Na tunajua kabisa kwa kawaida Waswahili wanasema fumbo mfumbulie mjinga, lakini mwerevu anaweza kulitatua. Lakini tunaona neema ambayo aliipata Danieli kwa kuvisoma vitabu na akaweza pia kupewa neema ya kuweza hata kutafsiri ndoto ya Nebukadneza. Kwa hiyo moja kwa moja mpendwa, na mwingine pia ni Yusufu, aliweza pia kutafsiri ndoto ya okaji na onyeshaji. Lakini siku ya leo pia tunaona kwamba Mungu husema kwa mfano wa moto, yaani anazungumza ni lugha ya rohoni. Kwa hiyo lugha ya rohoni, mambo ya rohoni hutambulikana kwa jinsi ya roho na mambo ya mwili hutambulikana kwa jinsi ya mwili. Na Mungu akaona kwamba ni kwa jinsi gani atakavyoweza kumfikishia mwanadamu aliye katika mwili mfano wa mambo ya roho, ikiwa hakusema naye kwa mifano ya mambo ya mwili. Ndio maana Mungu akasema na wanafunzi wake, akasema, kwa nini usema na sisi kwa mifano? Akasema, tazama mpanzi alikwenda kupanda. Akasema, nini mmepata kuzijua siri za ufalme wa Mungu, lakini zilikuwa katika mifano au zimekuwa katika hali ya fumbo fulani. Kwa hiyo sasa anasema tuangalie kibibilia katika uthibitisho wa kimaandiko wa neno moto, kwamba ni kweli unaweza kuwa umeota umeona moto, lakini tuangalie kwenye tafsiri ya Biblia, tuangalie kwenye tafsiri ya Biblia takatifu. Neno moto ni nini? Au ni fumbo gani? Au moto aliutolea mfano wa kitu gani katika jamii au katika kanisa? Manake naongea na watu ambao wameokoka, naongea na jamii mbalimbali ambao bado hawajachukua maamuzi ya kuamua kumpa Yesu maisha yao, lakini wamekuwa ni moja ya watu wenye kuweza kuota ndoto. Kwa hiyo kwa kuwa maandiko pia yananena katika Mathayo, hebu tuende tuone Mathayo jinsi ambavyo tutaona hapa. Tumejaribu kuelezea kwamba ni fumbo au anaweza akaelezea kwamba neno moto ni nini, kwa fumbo ni fumbo gani analotaka kukufumbulia, au ni moto aliotolea mfano na au moto ameutolea mfano gani katika jamii. Yani anaongea kama wanafunzi wa Yesu, tazama mpanzi. Sasa ndo aweze kusema tazama moto ukatokea katika nyumba au katika ofisi, katika kampuni au katika nchi. Anaongea hivyo, lakini kumbe anaongea mambo ya rohoni, lakini kwa mifano kwanza ya vitu vya mwili au vitu ambavyo vinaonekana. Sasa tukiona katika kitabu cha Mathayo 13 ule mstari wa 35 anasema ili litimie neno lililonenwa na nabii akisema, nitafumbua kinywa changu kwa mifano. Atafumbua kinywa chake. Kwa hiyo tafsiri pia ya ndoto inaweza kufumbuliwa kwa mifano. Kwa hiyo Mungu pia anaweza kutumia akakuletea ndoto, lakini katika mfumo wa fumbo au mfano wa kitu kama moto. Anasema nitafumbua kinywa changu kwa mifano, nitayatamka yaliyostirika, kwamba ni moto lakini kuna kitu kimestirika kwa kupitia mfano wa huo moto. Lakini utaona tu ofisi inaungua, lakini katika macho ya nyama unaweza ukawa bado unahudhuria ofisini pale na hujawahi kuona ofisi inateketea moto. Lakini tunatakiwa tufahamu kwamba neno la Mungu ni moto.
au maneno ni moto. Kwa hiyo maneno yanaweza yakasimama kama kivuli. Maneno yanaweza yakasimama kama kivuli cha nini? Cha moto. Hivyo moto ni kama kivuli cha maneno ya Mungu au ya watu. Kwa hiyo moto ni kivuli cha maneno. Narudia tena, moto ni kivuli cha maneno. Ni sawa na mtu anaweza akajikuta tu ameongea jambo alafu akasema yamemchoma hayo. Yaani ni maneno tu, lakini unasikia yamemchoma. Sasa huwa ni kitu gani ambacho kinatumika kuchoma? Si moto. Si moto. Kwa nadhani kabisa kuna namna unanielewa. Kwa unaweza ukawa katika ndoto, lakini Mungu akaamua kutumia lugha ya ofisi inaungua, lakini kumbe nakwambia ni maneno ambayo yanaweza kuleta matokeo mabaya ya hiyo ofisi kuharibika, kuteketea, kwa sababu ofisi ni watu na kila mtu tunatambua kwamba ili ofisi iwe na mwendelezo au ofisi ili iweze kupata ofisi nyingine au iweze kuzalisha, lazima mkae katika mazungumzo ya jinsi gani kuboresha ofisi, jinsi gani kuboresha kazi na nini. Lakini ndani ya ofisi pia kuna watu wenye maneno ya kuvuruga, maneno ya kuunguza au ya kuumiza watu wengine, ambao hata kama kuna namna maboresho, unakuta kuna lugha nyingine ambazo zinatumika, hata yule ambaye anaweza akawa anatoa idea fulani, yale maneno yakawa yamemuumiza au yamemkera, na ikafikia hatua Mungu anaongea tu kwamba ofisi inaungua, lakini kumbe ni maneno, ni lugha ya mazungumzo ambayo hayako katika kujenga, nayo yanasimama kama kivuli, yani maneno yanasimama kama kivuli cha moto. Ndio maana nasema yamemchoma. Sasa tuangalie uthibitisho. Kwa nadhani kidogo umeweza kunielewa. Unaweza ukaona nchi ama ukaota tu ndoto nchi yako kama inapitia moto, au unaota bendera inateketea au inachomwa moto au inaungua. Maanake ni bendera, lakini ni Mungu anawaambia nchi yenu kuna maneno ambayo yataachiliwa kwenye mataifa mengine, itapitia katika msukosuko, yani hata kufikia hatua kuona kabisa inaelekea kuteketea. Lakini unaweza usione moto kwa uhalisia wa nyama, lakini mtu ambaye ni wa rohoni anayeota ndoto, kumbe ni lugha ya kukuonyesha kwamba taifa ama nchi ama dunia itapitia hali ya kuteketea kama kwa moto, lakini kinachochochea moto au kinachochochea ugomvi ni maneno. Kinachochochea ofisi mpaka ikateketea ni maneno. Kwa kinachochochea dunia hata kuteketezwa kwa moto ni maneno. Utaniambia kwa namna gani? Ni mazungumzo gani ambayo yanaweza yakawa yanazungumzwa yakachochea uharibifu? Kwamba lazima tuangalie dunia hata sasa, maneno yanayozungumzwa yanachochea moto wa vita, uchochezi. Tunaangalia katika mataifa kama Afrika, kuna mazungumzo gani yanaongelewa na wafalme au na wananchi katika nchi husika? Ndio maana utasikia Kenya, labda mnapoamua kuandamana mnaichoma nchi yenu wenyewe, lakini hutawaona wakiwa na moto, lakini yale maneno. Au unaambiwa Tanzania kupitia maneno, kupitia vitu ambavyo haviko katika hali ya mpangilio, maneno yenyewe kuuisha, maneno yenye kujenga Yasipokuwepo maneno yenye kujenga, maanake ni sawa na mahali unateketeza kijiji. Ndio maana nasema ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini ni sawa na kiberiti kimoja ambacho kinachoma msitu mzima, kama umewahi kusoma Mithali. Kwa maneno lazima itumike ulimi. Kwa hivyo vitu naomba uviangalie na uone kwamba ni kwa jinsi gani labda Mungu amezungumza na wewe ambaye unanifuatilia, na ukaona swala kama moto au bendera, lakini wanaongelea watu kwamba katika nchi yako mnaweza kupitia maneno mkaangamia. Yaani maneno yanayotolewa mkajikuta misaada inakosekana, ufadhili au kitu mlichokifanya kinaweza kikawaharibia, kafanya mkateketea, kapoteza maisha. Kwa hivyo ni vitu vya kutazama, hivyo ni vitu vya kuangalia. Kwa nadhani kabisa ikiwa kama unaona bendera inayopepea inawakilisha Tanzania na inaungua, sio kitu kizuri. Maanake unakuta pia inawakilisha, wapo ambao wanaweza wakawa wanawakilisha hii Tanzania kwa kwenda maeneo ya balozi mbalimbali au nchi mbalimbali. Wanawakilishaje taifa lako au linawasilishwaje kwenye mataifa mengine? Kama ni maneno, na maana ni kuchoma taifa lako, ni kuliteketeza na kuliangamiza kabisa, lakini kwa njia ya maneno. Nimesema moto ni kivuli cha maneno. Sasa tuangalie uthibitisho wa vifungu vifuatavyo katika Yeremia 5:14. Yeremia, kitabu kitakatifu cha Yeremia 5:14. Yeremia 5:14. Yeremia 5:14 inasema hivi: kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mnasema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto. Kumbe maneno Mungu anaweza akageuza katika kinywa yakawa ni moto, lakini ni maneno. Kwa hiyo yule ambaye anaota ndoto za kuona moto katika maeneo mbalimbali au katika familia au katika ukoo au katika nchi, ni maneno. Na maneno yanaweza yakawa hata lugha ya watu wanapanga mipango mibaya. Unakuta wachawi wanatumia lugha, maneno. Unakuta mtu yuko kwenye hali ya magonjwa, unakuta mtu yuko kwenye hali ya misukosuko. Ina maana ni maneno yaliyotumika kwa siri, kwa kupitia waganga au wachawi kwenye ukoo, kwenye familia, kwenye nchi, na yakapelekea yale yanayosemwa kufika kwa yule wanaomnuizia au wanaomnuia maneno, na pale yakawa kwake ni tanuru la moto, magonjwa yale tanuru la moto, lakini ni lugha, ni maneno, ni matamshi yalitumika. Lakini naomba tuangalie kwenye upande wa Mungu kwanza. Nasema kwa sababu hiyo Bwana Mungu wa majeshi asema hivi, kwa sababu mnasema neno hili, tazama nitafanya maneno yangu katika kinywa chako kuwa moto, na watu hao kuwa kuni, nao moto utawala. Kwa maneno, kwa hutaona moto ukiwa unatoka. Ndio maana hata wanaofungua wagonjwa, wachungaji ambao mmepewa neema ya karama ya uponyaji, wakati unamwombea mgonjwa utasikia moto moto. Kwa nini asiseme hayo maneno au maneno? Anasema moto, ina maana yale maneno yanapotoka ni moto wa kula magonjwa. Anasema katika Waebrania 12, Yeremia au Waebrania 12:29, Mungu wetu ni moto ulao, lakini ni maneno. Yeremia 23:29 anasema, je, neno langu si kama moto? Je, maneno ya Mungu si kama moto? Lakini atazungumza kwamba hata nchi naweza nikailetea moto, lakini maneno au maneno ya Mungu, neno la kinabii, ambalo neno hilo la kinabii linaweza likawa linatoka na linapotoka, lakini ni Mungu anasema nitawaletea moto wa hasira yangu, nitawaletea moto wa ghadhabu yangu, uwateketeze, usiwaachie shina wala tawi. Lakini hautaona moto kwa uhalisia wa nyama, lakini maneno ya Mungu yanaenda kusimama kama sehemu ya kuonyesha moto. Kwa hiyo hapa tunapozungumza kuna maneno ya Mungu tutaona huku mbele, anasema hata aliposema wakatambua yeye anazungumza nao, wakachomwa dhamira zao, zikachomwa, neno likachoma nafsi zao, likachoma dhamira zao. Sasa tunaona Yeremia 4, hii Yeremia 5 nimeshakusomea kwamba akasema atayafanya maneno yaliyo katika kinywa chako kuwa moto. Kwa Mungu anaweza akafanya maneno aliyoyatia yeye, maneno yake katika kinywa chako kuwa moto, na anakuambia na hao ambao yeye Mungu anakupa au anataka useme nao, yeye ana namna ya kuwageuza wawe kuni. Maanake kuni huwa ndo zinapokea moto, kwamba mtu anapokea neno la Mungu, lakini anapolipokea kwake linakuwa kama moto, na anapokuwa moto linachoma. Kama kuna pembeni tena kuna kuni nyingine nayo inapokea moto, nayo inapokea moto. Ndio maana ukisoma Biblia inakwambia washa moto katika kichaka, ndipo utakapoona nyoka anapotoka. Kwa hata kwenye nyumba za ibada unaweza ukamwona mtu ametulia, lakini kadri unavyoachilia maombi ya moto, maombi ni moto, ni kuchochea moto. Ina maana unaona tu watu wanaamua kuondoka kanisani, watu wanaamua kuondoka, ina maana ni maneno wameshindwa kustahimili. Kama unavyoona msitu unavyowashwa moto, ndipo utaona viumbe hai au viumbe ambavyo Mungu ameviumba vinaanza kukimbia, ndio unajua kumbe hapa palikuwa na nyoka, kumbe hapa palikuwa na nge, kumbe hapa palikuwa na tandu, lakini hujawasha, huwezi kutambua, huwezi kutambua. Kwa hiyo naomba ulielewe hilo, mpendwa na mtazamaji. Hebu tuende tena kwenye kitabu hichi cha Waebrania, Waebrania 4:12. Tuende kwenye kitabu hichi cha Waebrania 4:12, natuambia hivi, 4:12 anasema tuangalie kitabu hichi cha sheria ya ufalme cha Waebrania 4:12, anasema maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu, tena lina ukali kuliko upanga wao wote ukatao kuwili, tena la choma. Hapo tayari tunaona anasema tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho. Kwa lile neno la Mungu au maneno ya Mungu yanachoma, na kadhalika maneno ya watu kwenye jamii, kwenye ofisi yanachoma. Ndipo unaweza ukaota sasa, au kwenye nchi yako inaungua, yale maneno ya watu yanachoma nchi yako, yanachoma taifa lako, yanachoma dunia. Au maneno ya Mungu anayoyatoa yanakuwa ni maangamivu. Ndio maana hata Sodoma na Gomora Mungu alitumia kiberiti cha moto. Tunaweza tukazungumza tu ni kiberiti, lakini kumbe alisema na iwe moto, kama alivyosema iwe anga. Neno lile likafanyika mwili, likavaa nini? Mwili, ikawa ni utukufu. Akasema naye neno alivaa mwili, tukauona utukufu wa Mungu. Kwa hata neno akasema tu moto, ina maana moja kwa moja inavaa. Kama kwa neno lake mbingu zilifanyika na nchi pia. Na kwa neno akasema moto uteketeze pale, moto uteketeze wafalme wasiosikia. Ina maana lile neno lina wakati wako wa kutimilizwa, linavaa mwili, maana linaleta hata uhalisia kuona kabisa mahali pameungua. Lakini yalitumika maneno, yalitumika maneno. Ndio maana anasema la choma hata kuzigawanya nafsi na mafuta yaliyo ndani yake. Kwa hili neno la Mungu ni moto, lakini moto mwingine anaweza akawa sasa asijue ni maneno kwenye ofisi au kwenye ukoo, kwenye familia, ukaona tu moto kwenye ukoo wako, moto kwenye familia yako, moto kwenye bendera ya taifa lako, au moto kwenye ofisi yako, au moto kwenye nyumba za ibada. Unajiuliza, mbona nimeona moto ukiwa unachoma kanisa? Kumbe sio kanisa, jengo.
Ni kanisa, watu. Maana kuna neno la Mungu litatoka, litachoma nafsi za watu, litachoma dhamira za watu. Sasa baada ya kupata uthibitisho huo mfupi sana, lakini nafikiri umeelewa kwa huo ufupi tu, katika hilo swala dogo tu. Hata wewe ambao hujaelewa, haujapata tu neema, anasema sio wote waliojaliwa kulielewa. Wewe ambaye unapenda sana kuzungumza, huwa sikuelewi, haujapewa neema kunielewa. Kwa maana nasema sio wote waliojaliwa kulipokea. Kwa hiyo ikiwa kuanzia ndani ya moyo wako hujaamua kulipokea wala kulitaka ama kulihitaji, hakuna namna utakavyoelewa, maana tayari akili yako imeshakataa, moyoni pia kumegoma. Kwa hiyo huwezi ukanielewa. Lakini kuna wachache ambao Mungu amekusudia wanielewe, kwa maana sio wote pia walimuelewa Kristo. Na hata wakati Mungu anapokuwa na makusanyiko, sio wote wanaoelewa kwamba Mungu amesema, je, mwanadamu atamuibia Mungu? Au wote, sio wote ambao utakuta ni matasa, lakini akasema kwamba kuanzia sasa hutalia tena. Akasema na Eli Penina, wakati amemtukana sana maneno ya kumchoma na kumuuzi Ana, lakini kafikia akamwambia majira kama haya wote wamo, lakini yeye alijua hapa Mungu anazungumza na mimi. Kwa sio wote, maana maandalio ya moyo ni wanadamu, jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu. Hujaandaa moyo wako kupokea, hutanielewa. Sasa baada ya kupata uthibitisho kuwa neno la Mungu ni moto, tuangalie upande mwingine wa adui anavyoweza kutumia maneno kama moto. Yaani maneno yanavyotumika kama moto, ambao tunaona hata baadhi ya kina Shadrach yalitumika tu maneno ya kuwaingiza kwenye shida, ya kuingiza. Unaona, unasema tu ameingizwa kwenye tanuru la moto. Hapana, yale maneno ndio yalikuwa ndio tanuru kwao. Yale maneno ndio yalikuwa ndio tanuru la moto kwao. Yale magonjwa ndio yalikuwa tanuru la moto kwao. Ile misukosuko ilikuwa ndio tanuru la moto kwao. Kule kufukuzwa kazi kwa sababu pia ya maneno ilikuwa ndio tanuru la moto. Sasa tunaona hapa anasema kwa najaribu kueleza kwamba baada ya kupata uthibitisho kuwa neno la Mungu ni moto, tuangalie sasa upande mwingine wa adui. Anaweza kutumia maneno kama moto kwa wenye haki. Yani anaweza akatumia tu maneno, anajua kabisa hawa ni wenye haki, lakini anaona ni kwa jinsi gani niweze adui. Sasa hapa nazungumzia upande wa adui, anawezaje akatumia maneno ili kuingiza kwenye tanuru la moto, la maumivu. Anasema jamani, mbona maneno ambayo ameniambia yananitesa, yananichoma, yananiumiza. Kwa adui anaweza akaamua kabisa, siwezi kuja kumuunguza kwenye nyumba yake ama siwezi kufanyaje, lakini nitaunguza mwili wake. Maneno, maanake kinachopokea ni nini? Ni moyo, lakini ndani ya mwili ndio unayepata shida. Sasa tuangalie Isaya 43. Tuangalie Isaya 43. Isaya 43 na ule mstari wa pili. Anasema upitapo katika maji mengi. Yapo hapa somo la kuhusu kupita maji mengi, tafsiri ya kuhusu kuona mto wenye maji mengi ama mto. Nilielezea mto nadhani imeshatoka, nikasema nitakuja kuelezea kwa habari ya tafsiri ya moto. Sasa naomba tu nisome hapa. Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Hii nilishaelezea tafsiri yake. Uendapo katika moto, uendapo katika moto. Maanake kuna watu wanakufanya uende katika hali ya kwamba uko katika moto, uko kwenye mateso, lakini mateso yale ni moto ndio unakutesa. Maneno ndio yanakutesa, maneno ndio yanachoma, maneno yanaumiza. Ndio maana nasemaje, uendapo katika moto hutateketea. Kwamba kuna mtu anajaribu kabisa atumie lugha ya maneno ili kwa kupitia akuteketeze, ateketeze maisha yako, ateketeze hatua yako, ambao umeianza au mafanikio yako ushindwe kabisa kwa sababu ya yale maneno yaliyokuwa kama moto. Anasema uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Sio kwamba hautaenda katika moto. Na kuna wakati mwingine Mungu anaweza akatumia kama sehemu ya jaribu la watu kusema, watu kuzungumza, lakini ni kipimo, yani ni mtihani wa Mungu kuangalia, je, wewe unatishiwa na maneno? Wewe unaweza ukawa unapata shida kwa ajili ya maneno, na anapitisha hapo kama sehemu ya kipimo, anakupitisha hapo ili aangalie, je, unaweza ukasurvive na ukajikuta kama ni huduma unaendeleza, kama ni familia, hata kama ni mawifi wameinua maneno ya kujikuta unachomwa, wametengenezea tanuru la moto mpaka unasema naondoka kwenye ndoa hii au kwenye ofisi hii au kwenye kampuni hii au kwenye nchi. Kwa unadhani kabisa unanielewa au unanifuatilia vizuri kabisa na kuona kwamba ni kwa jinsi gani Mungu anasema utapita, upitapo katika maji mengi. Sio kwamba utapita, anasema uendapo katika moto. Maana unaenda mahali unakuta hapo ni moto. Uendapo kwenye taasisi unakuta za kiserikali, za kidini, lakini Mungu anaruhusu vingine kama moto wa kujaribu. Sione kuwa ni ajabu, tutasoma huku kwamba hata keki ili ionekane kwamba inafaa kuliwa lazima ipitishwe kwenye moto. Hata dhahabu inaokwa. Lakini moja kwa moja kuna namna Mungu anaweza akapitisha jambo kama hilo, lakini kuna namna pia adui hapo unaweza ukakuta hata Mungu hahusiki. Kuna sehemu nyingine Mungu anahusika, akutumia adui akupitishe, akupime. Lakini kuna mahali sehemu nyingine adui ili akuangalie, ili ajue wapi ambapo naweza nikampata huyu. Kumbe kwenye maneno. Hao wanakupitisha kwenye moto wa magonjwa, lakini ni maneno yametumika. Na kuwa katika tanuru la mateso, tanuru la mateso, lakini ni mtu amekuingiza kwa njia ya maneno. Ni mtu ametaka uingie kwenye hilo tanuru kama Shadraka na Meshaki na Abednego katika hilo tanuru la moto. Lakini tukiangalia ikiwa ni kama mwenye haki, Mungu vingine anakuwa anaruhusu ili akwambie nitakuwa na wewe kwenye tabu hiyo, kwenye tanuru la moto hiyo. Kwa wapo waliokuwa katika na hao waliokuwa na Mungu katika tanuru hiyo hakuteketea, wala miali ya moto haikuwaunguza, hawakutoka hata na harufu. Maana kila mtu anatazama kuangalie utakuwaje kwa mahali ambapo nimekupitisha, au pale nilipotaka uende lakini ukakutana na moto. Je, unakuteketeza? Unashindwa kusurvive? Unashindwa kusimama? Unashindwa kuendelea na ofisi? Unashindwa kuendelea labda na ndoa? Unashindwa kuendelea na kazi? Kwa anasema wala mwali wa moto hautakuunguza. Lakini haya ndiyo maneno ambayo Mungu ametaka siku ya leo kwa yule ambaye ni muotaji wa ndoto kama Yusufu. Anasema tutaona ndoto zako zitaenda wapi. Lakini pia alikuwa ni mtafsiri wa ndoto. Danieli kamtafsiria Nebukadneza juu ya fumbo la mto wa ng'ombe wa saba wembamba na ng'ombe wa saba wanono, ambao ni miaka 7 kinabii, kwamba kutakuwa na njaa, japo leo sio somo langu. Sasa anasema tuone mfano wa watu waliojaribiwa au waliopitishwa. Hebu tuone mfano waliopitishwa kwenye maneno kama moto, kama tanuru la moto. Wengine na adui na wengine Mungu tu.
Lakini tumetoka kusema kwamba moto ambao ni kivuli cha nini? Moto ni kivuli cha maneno, kwamba utaona kabisa moto kwenye macho ya nyama kwamba niliona ofisi inateketea bendera ya Tanzania. Unaweza usiione mwilini inateketea, lakini kuna namna nchi, kuna namna watu wanateseka kutokana na vitu fulani walivyokuwa wakivitegemea kwenye mataifa mengine. Fadhili hakuna, lakini yale maneno yakatia madoa, yakachafua, kila mtu akaona sio taifa lenye kuweza kusaidika, sio taifa lenye kufaa, kulingana na hata na watu ambao ni kweli wako katika, kila mmoja anajaribu namna gani kutetea taifa lake, namna gani kueleza uhalisia wa mambo ya ndani. Ndio maana wanasema hata ndani paa limeficha mengi, kwamba unaweza ukawa tu ni katika taifa la Tanzania unakanyagwa, unaumizwa, hakuna wa kusema. Sasa unakuta wanaosema sasa tunaumizwa, moto huu umetuunguza sana. Sasa wanapofikisha kule nao wanatoa majibu, wanapokuwa wanatoa majibu hatutawafadhili, unaweza ukaona bendera inaungua, lakini kumbe ndio wananchi, kwamba mnapita kwenye wakati mgumu, vile vitu mlivyokuwa mnapata ufadhili kupata unafuu wa maisha havipo. Sasa tusome katika Petro wa kwanza, nikiwa naelekea kumalizia, twende tuangalie katika hichi kitabu cha Petro, Petro wa kwanza, tuangalie Petro wa kwanza hapa. Petro wa kwanza mstari wa kwanza na ile aya ya 6 hadi ya 7. Tusome Biblia hapa wote kwa pamoja. Petro wa kwanza ile aya ya kwanza 6 mpaka 7 tasoma. Anasema hivi: mnafurahi sana, mnafurahi sana wakati huo, ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Kwamba kuna watu wanafurahi sana kwa wakati huo, ijapokuwa, anasema ijapokuwa sasa kwa kitambo kidogo, ikiwa ni lazima mmehuzunishwa kwa majaribu. Moto unapokuwa unapita kwenye magonjwa ambayo ni kama tanuru la moto, ni huzuni kwenye taifa. Unapopita kwenye misukosuko ni huzuni. Kanisa unapopita, jamii, kwenye familia, anasema mmehuzunishwa kwa majaribu ya namna mbalimbali. Lakini haya ni mahuzunisho ya majaribu na mbalimbali, lakini ni moto. Ni moto kama vile keki, moto mbele, moto nyuma, moto juu, moto chini. Yaani majaribu mbalimbali, nakuja hili, nakuja hili. Mstari wa 7 anasema ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo, ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto. Hiyo dhahabu hujaribiwa kwa moto. Maana nini? Watu waliokoka wananielewa. Umeokoka kweli kweli, bado hujapitia kutengwa na jamii na familia, wakakwambia mtafute huyo Mungu atakusaidia. Umekataa dini yetu, hatukutambui kama familia. We bado hujaokoka, haujafika kiwango hicho. Na hapo ndipo sasa ndio moto wenyewe. Ndio maana anasema ijapokuwa hiyo hujaribiwa kwa moto, kuonekana kuwa kwenye sifa na utukufu na heshima katika kufunuliwa kwake Yesu Kristo. Hujaribiwa kwa moto. Nimesema moto, maneno ni kivuli. Moto ni kivuli cha maneno, au maneno ni kivuli cha moto, kwamba unaunguzwa nafsi. Anasema atakayepoteza nafsi yake kwa ajili yangu au kwa ajili ya Injili ataipokea. Maana nini? Ina maana kuna vitu vina kwenye familia au jamii inaweza isikuelewe, ikawa inatoa maneno ambayo nafsi yako inatekeseka.
Kama mtu anapokuwa kwenye moto, au tunaona mfano wa tajiri alipokufa, nafsi ilikuwa inateswa kwenye ile tanuru, kwenye kuzimu, kwenye moto pale, mpaka naomba Lazaro achovye ncha ya kidole chake aburudishe ulimi wake. Kwa sio mpaka tu mtu kufa ndo nafsi inaweza ikachomwa moto au inaweza ikapitia yale maneno yanachoma nafsi. Anasema hata wakachomwa dhamira zao au nafsi zao. Kwa nasema hapa tunaona kabisa anaeleza ili kwamba kujaribiwa kwa imani yenu ambayo ina thamani kuu kuliko dhahabu ipoteayo. Unaweza ukaona tu kama kuna moto hivi unataka kukuchoma. Kuna moto fulani hivi unawashwa kwenye ukoo au kwenye familia. Na maana kuna namna utakavyopitia kwenye ukoo au kwenye familia au kwenye nchi au kwenye taasisi uliopo au kwenye kampuni uliopo. Sasa tunaona tena Petro hii, watu waliopita kwenye majaribu haya mengine Mungu aliruhusu ili kujaribiwa kwa imani yao waonekane kuwa wenye sifa kama dhahabu hupitishwa kwanza kwenye moto ili ing'ae zaidi. Kwa hiyo mtu uliokoka usidhani tu kwamba umeokoka tunaenda tu bila kupitia, unapitishwa. Ndio maana hata Yesu anasemaje kwenye Malaki? Tazama, angalia, mjumbe anakuja anayetangulia mbele yangu. Yule ni mjumbe wa agano anayekuja. Mfano wake ni mfano wa mtu asafishaye fedha, atawasafisha wana wa Lawi na atawajaribu pia kwa moto. Kwa sio kwamba Mungu atakuja kupitisha moto watu wapite kwenye moto kama vile tunavyoona ubatizo, watu wanasema mpaka mtu aingie kwenye maji ya mwilini kabisa, haya ya mito. Basi na moto watu wangekuwa wanawakisha moto, Mungu anakuja anachukua gogo za miti, washa moto, haya pita hapo nijaribu, utaungua huo mwili ama utaungua. Kwa ni mafumbo, ni mafumbo, ni mifano ya moto unaowaka kwenye jiko, lakini mfano wa maneno ya Mungu ambayo yanatolewa hata kwenye nyumba za ibada, hasa ukakuta mahali penye mahubiri yenye maonyo, makemeo, ama anasemaje, neno la Mungu humwadibisha mtu, umuonya, umkemea. Ambaye hapendi anasema maneno gani haya? Anachomwa, anaamua kuondoka.